Wengi, kama kuna mhubiri ambaye ungeweza kuwa tajiri ndani ya nchi hii, tajiri wa kutupwa. Sikuwa kutembelea tu matoroli hutu ambato ni watoto wangu tunao, baadaye mimi nikawa nataka kununua kengine ka milioni ngapi 5, baada ya kuuza niko kuwa nako nataka kununua, ndo akasema mchungaji, basi tembelea hapo akapunguze mafuta kwa sababu akali mafuta mengi. Lakini sikuwa kutembelea tu matoroli hutu, sikuwa kukaa kwenye mazingira kama haya kwa sababu maisha yangu ni wale wanaosemaga wana nyota kubwa, si nyota inayong'ara. Mi tangu 2003 nilifanya biashara, ni mtu ambaye nilifanikiwa sana kwenye biashara. Mimi nimejenga nyumba Dar es Salaam hapa na miaka 21.
Una miaka 21.
Nikiwa na miaka 21 nilikuwa nimemaliza nyumba vyumba 7 Mbezi nikiwa na miaka 21.
Una miaka 21.
Na nimejenga nikiwa kijijini Tukuyu Mbeya. Natoka Mbeya nanunua uwanja hapa, nikanunua uwanja 2003, nikaanza kujenga 2004.
Wakati huo unafanya biashara.
Wakati nafanya biashara ndogo ndogo tu.
Okay.
Kwa hiyo kwenye masuala ya biashara mimi uwezo wangu ni mkubwa tu, naweza nikawa na mafanikio makubwa sana. Mimi nimewahi kusimamia malori ambayo yamekuwa kwa jina langu, lakini tulikuwa share na mtu.
Mko share na mtu.
Share na mtu.
Malori yalikuwa mangapi?
Yalikuwa matatu, mawili na magari madogo mawili. Nimewahi kusimamia, tulikuwa share na mtu baada ya kuona ni kama anazongwa na watu na kuonekana nina, kwa sababu alikuwa dada yangu, nikaonekana kama mimi napata sana kutoka kwake. Niliamua kuviacha vyote, ingawa tulikuwa share, lakini mimi niliacha vyote,
Yaani kwamba yeye anakuona kwamba wewe unafaidi
sio yeye wa nje. Wa nje wanamchochea.
wanamchochea.
Sasa nikaona wanaanza kutukana uchaji wangu kwa Mungu. Sasa mimi ni afadhali niache vyote, ndio maana nimekwambia hata
Bila charge kabisa. Mchaji chochote.
niliacha vyote. Na ukumbuka hayo malori yako kwa jina langu, sio yako kwenye jina la kampuni. Yani kampuni ndio mimi, lakini niliyakabidhi na kadi na mkataba wa wabadilishe majina ya malori, na sikuchukua hata shilingi 100.
Ukamkabidhi. Wakabadilisha. Na hadi sasa hivi hapo.
Walishayauza kwa sababu aliyekuwa tuliyekuwa na share naye alifariki.
Aliuza nani hayo?
Alikuwa dadangu kabisa wa damu. Kwa walio wa nje wale wa familia na wengine ambao ufahamu wao ulikuwa mdogo, walimchochea kwa baadaye alipofariki wakauza kwa ajili ya watoto wake na vitu kadhaa.
Hawakujua kwamba wewe unahusika kwenye hayo.
Walikuwa wanajua, lakini unajua tena hivi vitu ni kama kila mmoja anataka apatepo, kwa hiyo lazima ingie akihisi pengine mimi napata sana, kwa pengine kuna wivu fulani, kama hivi Waswahili wanasema undugu ni kufaana wala sio kufanana.
Kuna wivu fulani.
Kwa hiyo baada ya hapo walichukua vile vile vitu. Kwa hiyo mimi kwenye maisha si mtu fulani ambaye naweza kushindwa mahali. Ni mtu naweza kuweza chochote. Ndio maana mpaka leo kusema niache uchungaji nitafanikiwa sana kwenye biashara, kwenye kazi zangu, kwenye maisha yangu. Mpaka leo ukienda Mbeya pale, mke wangu anafanya biashara, ana duka. Kana kaduka kadogo. Kwa hiyo sisi chakula sasa tutegemee tu waumini watachangia chochote au la. Kwa sehemu kubwa tunatumia chochote tunachokuwa nacho, hasa kinachopatikana katika yale machache tunayoyafanya.
Sawa, kuna ngoja turudi kidogo mchungaji hapa utupe siri kidogo.
Rudi ila sasa uweke deadline ya muda, tuishie muda kwa sababu kuna watu wengine wanasubiri.
Okay. Okay.
Kuanza kuweka maswali yako ambayo yatafika mwisho.
Yeah. Okay. Sawa. Uliwezaje kwa umri wako mdogo sana kujenga nyumba Dar es Salaam miaka 21, wakati huo bado unakaa Tukuyu?
Mimi nasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Acha hii iliyoko barabarani humu, lakini kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Mtu akimcha Mungu kabisa, yakikutuma ni ujenge, ufanye maendeleo, ni rahisi sana.
Okay.
Kwa sababu kaka, tukimcha Mungu starehe zinapungua, hatuongi wanawake.
Okay. Ndio hicho chanzo.
Tukimcha Mungu hatuongi wanawake. Tukimcha Mungu hatuendi kwenye matamasha, kwenye hafla, hatuendi kwenye matukio mengi yanayotumia pesa. Mbili, tukimcha Mungu hatuendi kwenye vijiwe. Yaani kumcha Mungu kabisa kule, huendi kwenye vijiwe, maana yake full time ni kazi kazi.
Kazi sana, alafu mianya ya pesa kutoka ni midogo.
Kwamba upatikani kwenye matukio yale.
Upatikani kwenye matukio yote ambayo husababisha upate pesa, utumie pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta unapata kidogo hakina kwa kwenda. Unapata kidogo hakina kwa kwenda. Mwisho wa siku ni rahisi tu kuona hebu sasa hivi ngoja ninunue uwanja. Hebu sasa hivi ngoja nijenge nyumba. Kwa hiyo mimi mlango mkubwa wa kujenga nyumba, mimi ni wale waliookoka kabisa, wale wanaookokaga kabisa. Tangu niokoke 2001, nimekuja kuoa 2009, sijawahi kuzini na mwanamke.
Unakuja
Kuoa 2009 sijawahi kuzini na mwanamke. Na mimi nimeokoka nilikuwa famous, mimi nilikuwa nacheza mpira. Kwa hiyo nilikuwa najulikana sana. Kwa hiyo ni 2001, 2002 nikaanza kufanya biashara. Nikawa bonge la tajiri. Hizi pikipiki hizi bodaboda hizi, zamani kuwa na mtu mwenye pikipiki ni tajiri kweli kweli. Kwanza hazikuweko. Mimi nilikuwa kama mtu wa tatu hivi kumiliki pikipiki Tukuyu mpya.
mpya
Mpya. Nilikuwa kama mtu wa tatu wilaya ya Rungwe yote kumiliki pikipiki hiyo mpya.
na ni kijana mdogo.
Ni kijana mdogo. Hiyo pikipiki, hizi pikipiki mnazo sasa hivi hizi za kawaida tulikuwa tunanunua 700,000 hapa Dar es Salaam.
Sana
Saniriji hizo. Tulikuwa tunanunua 700,000 hapa Dar es Salaam wakati huo. Wakati ndo zinaingia ingia. Mimi ninunulia Mbeya 900,000. Lakini hapa Dar es Salaam ilikuwa 700,000. Na ukumbuke thamani ya pesa yetu toka mwaka 2000 mpaka leo sio kwamba ina tofauti kubwa kivile. 700,000 ya wakati ule inaelekeana tu mpaka sasa, pengine inaweza ikawa 1,400,000 na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo kipindi hicho kumiliki kiasi hicho cha pesa, kuwa na pikipiki, kijana full time napiga suti, wewe jua wadada, mabinti, makanisani, mabarabarani, full time wako juu, wako karibu na wewe na una duka, unawauzia nguo.
Natamani kuwa karibu hapo.
Lakini sikuwahi kuzini
Mpaka ukaja kuoa.
mpaka nikaja kuoa. Means kakazi kidogo tulikokuwa tunakafanya, pesa ilikuwa inashikika. Kwa hiyo kujenga ilikuwa rahisi, na sio kwamba nilijenga nikawa na uwezo huo, nilikuwa na uwezo. Mimi nilikuja Dar es Salaam hapa 2007, sio kuimba. Nilikuja nitaka kufungua duka Kariakoo, niwe naenda China.
Kariakoo.
Yes, na nililipia kabisa.
Na ushakuwa na mtaji wa kutosha.
Nilipata kabisa chumba. Ile nataka kulipia, yule aliyekuwa ananidhamini akatiwa shaka, wakachukua wengine. Baada ya hapo Mungu aliingilia kati kuzivuruga zile biashara, kwa sababu aliniona ningefaa kwa jambo fulani aliyokuwa ametaka, la ambalo ndilo sasa. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo, si ule mdogo, nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote na kwenda hatua yoyote, sio nyumba tu.
Sawa, kwenye mafanikio huwa kunakuwa na maneno mengi mabaya. Kwa upande wako maneno mabaya ya kujitokeza, ushakuwa kijana mdogo, unamiliki pesa, maneno mabaya ya kujitokeza
Yalitokea sana, ni kawaida.
ni kawaida, walisema
Kawaida yalikuwa kwenye mafungu mawili. Moja, kwa sababu dada zangu walikuwa wanaishi Zambia, walikuwa wanasema dada zangu ndio ambao wananisaidia, lakini wakati mimi dada zangu ndio nilikuwa nawasaidia. Cha pili ni huu uchawi sasa. Ni uchawi kwamba huyu itakuwa ni mchawi. Lakini kwa waliokuwa wananifahamu kabisa pale Tukuyu, walikuwa wanafahamu huyu kijana kaokoka. Mimi nilikuwa naitwa mchungaji tangu niokoke, kwa sababu ya uvaaji wangu, lakini pia maneno yangu.
ukaokoke.
Mimi ni mtu wa kuomba sana, kwa sauti yangu muda mwingi ilikuwa kama imekwama kwama hivi. Kama imekwama kwama hivi.
Kwa nzito nzito.
Kwa nzito nzito. Kwa hiyo kwa sauti tu mtu anajua huyu ni mchungaji. Lakini mbili, wanapoona mabinti wengi upapalika juu yangu, mimi sijawahi kuwa na namna yenye ukakasi. Basi wapo walikuwa wanajua kwamba huyu anafanikiwa kwa sababu ya ulokole wake. Lakini maneno hayo mengine ya ni mchawi yalikuwa ni kawaida. Maneno mengine yanasaidiwa na ndugu zake yalikuwa ni kawaida, lakini ukweli ni kwamba mimi ndio nilikuwa nasaidia ndugu. Yes.
Sawa mchungaji, kwa kutokana na muda wako ambao unasema kwamba ni mchache, tungependa tumalize. Neno lako moja kwa wale ambao wanakutizama.
Neno moja ni kwamba mimi nimefungua mlango wa mwandishi yoyote kuhoji, kwa sababu nafahamu vyombo vya habari vinaweza vikatumika Kuingiza mtazamo sahihi juu ya ubinadamu wa wanadamu, na kwamba mwanadamu aweze kujua kwanza watu walionyooka kabisa, wema kabisa, ambao ukimfuatilia kwa matendo, kwa maneno na kwa maisha yake utamuona. Jambo ambalo hujajua, sijakwambia hapo nyuma, mimi katika kumiliki malori yote hayo sikuwahi kutoa rushwa.
Hujawahi kutoa rushwa?
Sikuwahi kutoa rushwa.
Okay.
Tangu nianze kumiliki magari, pikipiki 2004, sijawahi kutoa rushwa.
Hujawahi kutoa rushwa.
Sijawahi kutoa rushwa kumpa askari. Kuna wawili walifanya kama wanyanyang'anya tu, wakaniambia we dogo, kwa sababu nilikuwa pale Tukuyu, wale bwana matrafiki nitumie, walinyang'anya tu, sio niliwapa rushwa. Bwana wewe tunakujua tu, tupe tu.
Hukuwa na kosa lolote?
Kosa walikuwa nakupa lolote. Pengine hiyo tu ndo naweza ikiingizwa kwenye rushwa, kwenye hiyo ambayo nili dogo tunakujua, wala hakuna shida, mimi na shida fulani hapa na 2000, hebu nipe.
Oh, na shida na 2000. Akajieleza, lakini
Pengine hiyo ndo unaweza ukaita rushwa. Nje na hapo mimi
hauwezi kuita kwa sababu mtu kashajieleza kwamba na shida.
sasa sikakusimamisha kana kwamba unakosa kwenye pikipiki yako au kwenye nini. Pengine kwa hiyo unaweza ukaingiza huko. Wakati wote nimekuwa na malori yamepigwa popote inapokamatwa kuna lori lilisafiri trip 50 toka Ntokela kwenda Tunduma lilipigwa faini 49. Manake kila siku lilipigwa faini.
Faini 49.
Trip 50 faini 49. Kila siku lilipigwa faini. Ilibidi nizichukue zile karatasi, wakati ule alikuwa anapiga faini kwa makaratasi. Nilipeleka kwa RTO. Nikasema naomba mnionyeshe lori lingine lolote lenye faini kama hizi. Lolote. Kabla sijapeleka kwa RTO, kuna askari mmoja ambaye mpaka sasa hivi ni muumini wangu. Alipoziona zile faini akasema, ise pelekeni kwa RTO, nyie hamwezi mkafanya biashara ya lori kwa faini kama hizi. Pelekeni watafute njia ya kuwatambulisha kwamba nyie ni watu wa haki. Nilipopeleka kwa RTO, wakati alikuwa ni mama mmoja hivi, sasa hivi yuko makao makuu nadhani. Nilipopeleka akasema, mchungaji, nakuomba tuuza hilo gari.
Okay. Na kwamba tu uze hilo gari.
Uza tu hayo magari. Sina njia ya kukupa ulinzi na usalama kwa sababu hawatanielewa. Uza tu hayo magari. Wewe tumekujua ni mtu wa haki na haiwezekani tukubadilishe, lakini pia na wewe uweze ukatulazimisha barabarani askari wote watende haki kama unavyotaka. Sababu tumekuona umeleta gari hapa kituoni. Kagueni hili gari lina kasoro gani?
Ulipeleka na gari kabisa.
Nilipeleka na gari. Akasema we, kwa sisi hata litoke hapa likifika pale tutakupiga faini.
Na kupiga faini.
Kwa hiyo uza tu gari. Ndio ilikuwa mwanzo mimi wa kupaki yale malori na kuacha kuyasimamia kwa sababu niliona yananinajisi. Kwa hiyo watu wafahamu watu wema wamo duniani. Tunatakiwa kuwa wema. Hakuna hasara yoyote. Hakuna hasara yoyote. Mimi hapa nilipo kwa sehemu kubwa ni kweli sina mali, lakini ni mtu ambaye popote nitakapoingia mtu ana uhakika kwamba akiharibiki chochote, siendi kuharibu chochote. Ni mtu ninayeweza kuongea na mtu yoyote akasikia vizuri. Naamini hata interview yako hii sehemu ya watakaoangalia wengi utaona watasikia vizuri. Wewe wengi, wewe wachache, utaona watasikia vizuri. Anyway, wapo nao sehemu unajivuna, unajifanya. Lakini haya maisha nimewafanya na watoto wangu wengi wanaishi maisha aina hiyo. Ukimwona huyu katoka Kahama, amekuja tu tukutane naye hapa, na wenyewe wanajitahidi sana kuishi maisha aina hiyo. Kwa hiyo naamini kizazi chenye haki kinaweza kikatokea. Si rahisi, lakini kinaweza kikatokea. Watu wote, wito wangu, watafute aina maisha ya haki yapo. Tushirikiane kupinga ubaya, ingawa ni hatari kuwapinga wabaya kwa sababu wananufaika na ubaya huo, lakini tupinge, tushindane nao. Mungu anaweza akatusaidia tukashinda.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, Tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.